Tayib, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, karibu sana katika mfululizo wa vipindi vyetu hapa Istiqama Swahili TV. Lakini kwa sasa kwa ukaribu kabisa tunakukaribisha katika kipindi cha Nasheed Zetu, kipindi ambacho kinakujia siku moja katika wiki kwa lengo la kuweza kukusogezea na kukuletea karibu mashiduna mbalimbali wa Tanzania ambao wamekuwa na lengo la kuelimisha jamii, hususan jamii ya Kiislamu kupitia tasnia hii ya Nasheed ama sanaa hii ya Nasheed. Na kama ilivyo kawaida tunakuwa nao hapa wageni wetu mbalimbali munshiduna ambao vijana wetu hapa alhamdulillah, ambao wamekuwa ni wana nafasi kubwa sana katika jamii katika kuelimisha umma wa Kiislamu kupitia tasnia hii ya Nasheed. Na leo hii alhamdulillah tuko naye hapa Munshid ambaye atakuja kujitambulisha kwako, lakini pia kabla ya hapo atakusalimia kwa maamkizi ya Kiislamu. Na mimi hapa kukuletea kipindi chetu hiki naitwa Said bin Musa, lakini nyuma ya kamera tuna mafundi wetu ambao wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana katika kungarisha picha zetu hapa, lakini pia katika kukuletea kile ambacho kinafaa wewe kukifahamu na kukiona kupitia Istiqama Swahili TV. Na kabla ya yote basi tunakuomba usubscribe channel yetu, lakini pia kulike, hal kadhalika kushare kwa wengine kwa lengo la kuweza kueneza kheri hii, lakini pia kusababisha watu wengi zaidi kupata taaluma ya dini na vipindi mbalimbali ambavyo vinaruka hapa kupitia Istiqama Swahili TV. Na moja kwa moja sasa ni kuletee munshidi wetu ambaye leo hii tuko naye katika kipindi chetu akusalimie, lakini pia baada ya hapo insha Allah ajitambulishe kwa majina yake, lakini na kile ambacho ametuletea leo hii tutakifahamu, kwa sababu tunaamini kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutapata kujifunza mambo mbalimbali kupitia yeye katika kipindi chetu hiki cha leo. Karibu sana shekhe wangu katika studio zetu za Istiqama Swahili TV kwa ajili ya kumsalimia mtazamaji wetu, lakini pia karibu sana uzungumze na jamii ya Kiislamu, lakini pia wanajamii ambao wanatufuatilia kupitia channel yetu inshallah. Karibu sana, msalimie msikilizaji na mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Suleiman Ali.
Ali Suleiman Ali.
Naam,
Hili ndio jina lako rasmi, Ali Suleiman Ali.
jina langu kamili
Lakini kwa wengi wanakufahamu kwa jina gani shekhe?
Brother Ali, ambayo jina natumia katika tasnia yangu ya Nasheed.
Brother Ali.
Naam.
Kwa nini Brother Ali kabla ya yote?
Nilikaa mwenyewe na kufikiria tu nikaamua tu niweke brother afu malizia Ali.
Kwa umeona kwamba kutumia pengine majina yako kamili pengine Ali Suleiman inakuwa ilikuwaje? Maana umefikiria fikiria vipi hapa sasa? Au unahisi kwamba isingekuletea umaarufu zaidi?
Nimeona kutumia nimeona bora ili kidogo itakuwa liko vizuri.
Ala. Okay. Inshallah khair. Ali Suleiman Ali ni mkazi wa wapi na mwenyeji wa wapi, asili yako pengine kwa ufupi, historia yako?
Naam. Mimi ni Mpemba, ametokea Pemba, mamangu Mpemba, babangu Mpemba.
Pemba gani shekhe? Pemba ni kubwa, kaskazini, kusini au kijiji gani pengine tungepata kujua?
Babangu ni mtu wa Chake na mama ni mtu wa Vikunguni.
Okay. Vikunguni. Vikunguni pia ipo katika wilaya Chake bila shaka. Chake Chake. Okay. Lakini kwa sasa ni mkazi wa wapi Unguja hapa?
Kwa sasa ni mkazi wa Bububu na nimekulia hapa hapa, nimezaliwa hapa hapa.
Okay. Pemba unakwenda lakini maki umezaliwa hapa hapa lakini unaishi hapa hapa Pemba, inakuwa unakwenda baadhi ya siku
Nakuwa naenda Nakuwa naenda kutembea tembea.
kuvuna karafuu au hauna mikarafuu kule ya familia?
Yapo.
Ala, kwa unaenda baadhi ya siku vile vipindi vya kuvuna karafuu.
Ndio, nakuwa naenda.
Mashallah. Inshallah khairi. Basi tunaamini kwamba kwa vile wewe ni nyumbani Pemba na mnayo mikarafuu, bila shaka utakuja kutuletea Nasheed ambayo inahusiana na karafuu, yani kuisifia karafuu, kuvisifia visiwa vya Zanzibar, visiwa vya karafuu, au sio?
Ndio. Kweli. Ndio.
Inshallah khairi. Umekubali ombi langu?
Naam, kabisa.
Haya, asante. Huyu ni Brother Ali. Wewe ni Brother Ali na alhamdulillah leo hii tuko nawe katika kipindi chetu cha leo, na bila shaka utapata kuvuna mengi mazuri kutoka kwako, tunategemea hivyo.
Ndio.
Lakini kwa upande wa historia yako katika fani hii ya Nasheed, pengine ni ipi kwa ufupi sana historia yako na labda sababu na malengo ya kuingia katika fani hii ya Nasheed, tueleze kwa ufupi.
Mwanzo nilikuwa napenda sana kusikiliza hivi vitu Nasheed hizi kasida kasida, nilikuwa napenda sana kusikiliza.
Okay.
Na mimi nilikuwa natamani siku moja nipate angalau na mie mtu anishukue nipate niimbe.
Mm. Ah, okay.
Nilikuwa natamani sana.
Ala.
Kwa napenda kuwasikiliza kina User ya Faizo, nilikuwa nasikiliza sana.
Okay. Kwa mwanzo wa kupenda ni kusikiliza.
Lakini
Kupenda kusikiliza.
na pia nilikuwa natamani pia nisome na mie.
Aha. Okay. Mm.
Lakini nashukuru Mungu nimekutana na vijana wamenishukua wakani.
Ala. Mm. Wakati ambapo unatamani upate mtu akuchukue, akuelekeze na wewe pia pengine mshirikiane katika kusoma Nasheed, ulikuwa unafanya juhudi gani wakati ule? Unatamani, lakini je, ilishia vile kutamani tu na ukawa hufanya juhudi yoyote ya kumtafuta mtu pengine akakuelekeza, au ulikuwa unafanya juhudi gani hapa?
Amna juhudi nilikuwa nikifanya, nilikuwa nikiongea nao wale ambao nipo nao karibu kama kina Alhifi, User, nilikuwa nikiongea nao wakaniambia sawa, usijali.
Aha. Mm. Okay. Mm.
Nikaongea nao ndo akaja kuniambia kama njoo pale chuoni tuzungumze.
Mhm.
Ndo nikaenda pale chuoni tukazungumza, wakanipokea vizuri.
Mm. Mchoni kwa user.
Chuoni pale Mariam Tako ambapo wanafanya zoezi.
Okay. Mm. Mm.
Nikajiunga katika kikundi kinaitwa Babu Nashidi.
Mm. Okay. Mm. Na nasikia Babu Nasheed.
Wakanishukua wakanipokea vizuri. Na ndio kikundi ambacho nilijiunga.
Mm. Mhm.
Mara ya mwanzo hapo naanza kusoma Nasheed.
Mm. Okay. Na wakati ule pengine kuna maki umesema kwamba ulikuwa unapenda sana kusikiliza. Unasikiliza na hatimaye sasa nawe ukavutika. Maki mtu akitaka kufanya kitu lazima afuatilie kwanza, Afuatilie, pengine umeshashika kwa sababu ya kusikiliza wenzako wanafanya hivi, lakini inawezekana kuna watu ambao wamekuvutia zaidi ambao ulikuwa unapenda sana kuwasikiliza, ni munshidi gani pengine kama utakuwa unakumbuka?
Ndio. Nilikuwa napenda sana kuwasikiliza ni Yuzari pamoja na Faizo. Kwa ndo sana napenda kuwasikiliza na alikuwa na nashidi zao nyingi.
Mm. Okay. Ukawa unapenda sana kuwasikiliza User na Faiz, mashallah.
Faizo.
Nasheed yako ya kwanza imekuwa ama ilikuwa inaitwaje? Nasheed ya kwanza kabisa ambayo unakumbuka umeifanya.
Nashidi yangu ya mwanzo ambayo nakumbuka nilifanya inaitwa Najuta.
Mm. Mhm. Najuta. Nasheed ya kwanza unajuta. Nasheed ya pili nasikitika au?
Namna nashidi ya pili ilikuwa inaitwa Zulma.
Dhulma. Okay. Kwanza umejuta kwanza kwa kitu gani? Ehe.
Hiyo ilikuwa kuna mtu mmoja pale pale nyumbani alikuwa kidogo
Mm. Mm. Mhm. Okay.
hataki kuswali, hataki kufanya hivi, kimwambia hataki, ndio nikaamua nitoe nashidi, yani nimezungumzia kwa najuta, yani yale mambo yangu ambayo nimeyafanya najutia sasa.
Mm. Okay. Mm. Umeyafanya kabla. Okay. Umepoteza muda wako kwa mambo ambayo hayafai.
Hataki kuswali, unafanya mambo mabaya, sasa unajuta.
Mm. Okay. Ah, basi nimefahamu vibaya kwa sababu unajua mimi nilifikiri labda Nasheed ya kwanza pengine ingekuja dhulma, Nasheed ya pili kaja najuta.
Najuta.
Pengine kwa sababu unajuta kwa sababu ya kuingia katika tasnia ya Nasheed ambayo pengine huiwezi, labda unajuta kuingia, kwa nini nimeingia katika tasnia hii ya Nasheed?
Ndio.
Lakini kumbe ni kwa malengo, pengine ulimkusudia mtu ambaye alikuwa amepoteza muda wake mwingi sana hapa kwa kufanya mambo ambayo sio mazuri.
Ndio, ndio.
Lakini unakumbuka pengine Nasheed ya kwanza ilipata mapokeo gani?
Nashidi ya kwanza ilipokelewa vizuri, japo kwa sio sana, lakini ilipokelewa vizuri, lakini sio sana.
Jamii ilipokeaje? Mm. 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 Okay. Mm. So sana imepokelewa kidogo tu, mapokezi yani marafiki pengine wameitikia.
Kidogo. Marafiki na watu wengine wamesapoti vizuri tu, wameniambia kama kazi ni nzuri sana, hata ujumbe wake pia ni mzuri.
Mm. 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 Familia vipi? Kwa sababu wakati mwingine unakuta wakati mwingine familia ndio ambayo inakuvunja moyo yani kabla hata wale marafiki au majirani.
Familia pia. Familia wamepokea vizuri tu na wanapenda ile jambo.
Unapokea vizuri.
Mambo ya nashidi.
Yala, wanapenda ufanye. Mm. Okay, hakuna kizuizi manake.
Hamna.
Inshallah khair. Lakini katika kufuatilia shekh wangu nimekuwa nimeona kwamba unapenda sana kusoma Nasheed kwa njia ya kughani mashairi maki kawaida. Hii kwa nini umechagua mfumo huu zaidi kuliko huku ambako wengi wamezama?
Ni mimi mwenyewe tu nimeona bora nifanye hivi kwa sababu naona huko nilikuwa nimeona nifanye hivi kwa sababu nilikuwa naweza kurap afu muona huko kidogo watu wapo kweli wengi wanasoma kwa kuhani.
Mm. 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 Okay.
Mimi nikaona bora nifanye huko kwa kuongea.
Mm. Mhm.
Kama ninavyoongea Albajuni tu vile.
Mm. Na unahisi kwamba imekuwa ni njia ambayo ni sahihi kwako?
Imekuwa ni njia nzuri nzuri sana tu.
Imekuletea umaarufu vizuri tu, na unahisi kwamba ni njia nzuri ambayo ukiitumia bila shaka ujumbe utafika.
Vizuri tu. Na
Kwa haraka zaidi.
Kabisa kabisa.
Okay. Nani ambaye amekushawishi kuingia katika mfumo kama huu wakati ambapo hawa ambao umewataja hapa akina Faiz, kina nani User wanatumia mfumo wa kawaida? Sasa kwa nini sasa wewe ukaja katika mfumo ambao ni tofauti? Nani amekushawishi zaidi kuingia katika mfumo huu?
Kunishawishi ni mimi mwenyewe tu, hamna hata mmoja aliyenishawishi, ni mimi mwenyewe tu.
Okay. Ni wewe mwenyewe tu.
Ni mimi mwenyewe tu nimeamua tu kuingia huko.
Pengine umefikiria labda kubadilisha mfumo.
Yani kabisa badilisha mfumo.
Mmekuwa ni wachache sana katika mfumo kama huu.
So wengi.
Unahisi kwa nini?
Mimi nahisi kila mmoja na alivyojiwekea mwenyewe na usomaji wake nahisi.
Lakini
Wengine pengine wengine wapo wanahani lakini kuongea kama hivi pengine hawawezi.
Hawawezi, okay. Kila mmoja na kipaji chake.
Na kabisa.
Lakini nakuona pia unaimba katika mfumo huu wa kawaida ambao wengi wanautumia.
Ndio
Unahisi kwa kulinganisha tukileta katika mizani, ni mfumo gani ambao kwako wewe inakuwa ni rahisi zaidi
wa kuongea.
kwa kuongea? Okay. Na kuongea ni bora zaidi kwako na ni rahisi.
Naam.
Na hadi wakati huu tunazungumza ukiwa ni munshid tayari, unajisikiaje kwanza kwa kuwa na lengo lako limetimia?
Kabisa.
Unajisikiaje kwanza?
Jisikia vizuri, tunashukuru Mungu mpaka sasa nilipofika hapa, nashukuru Allah.
Nasikia vizuri. Na ngapi tayari umeshazitengeneza Nasheed?
Sasa hivi Nasheed zinafika kama 10 hivi.
Okay. Kama 10 tokea mwaka gani pengine?
Nimeanza 2021.
2021 mpaka leo hii tunazungumza ukiwa ni na Nasheed 10 takriban.
Naam.
Kwa ufupi ni 10. Pengine zimezidi, zimevuka kidogo hapo.
Lakini mwenyewe nahisi ni kama 10 tu mo.
Tungeweza kuzijua kwa majina yake pengine kama utakuwa unazikumbuka kwa undani zaidi majina yake.
Ya kwanza inaitwa Najuta, na ya pili Zulma, na ya tatu Tunaenda Wapi, na ya nne ni ya Mama.
Okay.
Na nyingine ilikuwa inaitwa Ipo Siku, na nyingine ilikuwa ni ya Dunia.
Okay.
Nikaja kutoa nyingine inaitwa Kifo.
Kifo.
Nikatoa nyingine inaitwa Natubia.
Okay. Mashallah. Haya, inshallah. Na nyinginezo maana bado hazijatimia, lakini ala nani anakuandalia Nasheed?
Zipo na bado nyingine zipo zishaandaliwa pia zinakuja.
Mashairi yale, nani anakuandalia nani mashairi?
Nasheed mashairi. Mashairi inakuwa muda mwingine naandikiwa, muda mwingine naandika mwenyewe kwa sababu sijawa mzoefu kivile.
Okay. Hujakuwa mzoefu kivile.
Kwenye utunzi yani.
Okay. Lakini baadhi ya mashairi unaandika mwenyewe, unatunga mwenyewe.
Zipo ambazo nimetoa nimeandika mwenyewe, zipo na zipo ambazo nimetungiwa.
Nani anakusaidia katika utunzi?
Alikuwa akinisaidia
Kwa faida, kwa sababu najua mtu ambaye hawashukuru wanadamu, basi hata kuna uwezekano kwamba hata Allah hamshukuru. Sasa kupitia kipindi chetu hiki tuweze kuwajua kwa ajili ya kuwashukuru.
kwenye uandishi ni User.
Okay.
Ashanisaidia sana tena sana kwenye mambo ya uandishi au kutia lahni kila kitu, yeye ndio anasimamia.
Ala. Anakusaidia sana.
Naam.
Mashallah. Lakini nyingine unatia lahani mwenyewe, unaandika mwenyewe mashairi.
Zipo ambazo najaribu mwenyewe hata mwenyewe naandika na rekodi, zipo.
Okay. Na katika hizi pengine ni ipi ambayo umeandika mwenyewe, umetunga mwenyewe shairi? Kuna Natubia, kuna Najuta, kuna Tunaenda Wapi?
Niliandika mwenyewe ni ya Dunia na Ipo Siku na ya Mama.
Okay. Ya mama pia. Haya, kumekuwa na mwamko mkubwa sana katika upande huu wa Nasheed. Unahisi kwamba kwa upande wako, sababu na wewe tayari umeshakuwa munshid, kuna faida yoyote ambayo imepatikana kwa upande wako?
Naam.
Sasa nazungumzia faida yoyote umeipata tangu ulivyoingia katika fani hii ya Nasheed?
Kwa upande wangu mimi faida ndio hivyo hivyo, sio kama akipata faida hamna faida.
Hamna faida.
Yani natoa ujumbe tu kuelimisha tu, lakini faida inakuwa ni ndogo tu.
Manake hata kufikisha ujumbe ni faida bila shaka. Hata kufikisha manake ujumbe, unahisi kwamba ujumbe umefika tayari, unafika vizuri.
Ndio, faida kubwa tu Naam.
Kwa kigezo gani una pengine unatumia kwa ajili ya kupima namna gani ujumbe unafika katika jamii? Pengine kuna mialiko yoyote ambayo unaipata kupitia tasnia hii?
Mialiko nakuwa napata japo kuwa si mingi na ile ya kawaida tu ninayopata.
Wastani tu.
Naweza nikapata ile midogo midogo, lakini sio ile, kuna mingine mikubwa inakuwa sipati.
Ndiyo. Okay.
Lakini changamoto gani ambazo mpaka wakati huu ni miaka michache sana, lakini kwa katika tukiweka katika mizani kwa ajili ya kupima, bila shaka si kidogo, miaka kadhaa hivi.
Naam, ndio.
Kuna changamoto gani ambazo umeshaanza kuzipata pengine katika tasnia hii? Inawezekana nyingine zimekusababisha kufikiria bora niache hii fani, au pengine nyingine zimekufanya kwamba zimekupa subra zaidi. Na changamoto gani ambazo umezipata?
Changamoto mwanzo ilikuwa ni masomo, lakini nashukuru sasa hivi nimemaliza. Na changamoto nyingine kubwa mimi kwangu mimi ni kwenye uandishi tu napata shida kwenye kutunga. Sasa kataka kuandika kazi kwenda kutoa inanishinda mpaka nimtafute user aniandikie, nimchukue ndani ya studio ndipo anitilie kila kitu, kazi ikamilike.
Okay. Okay.
Hiyo ndio changamoto ninayopata mimi.
Hiyo ndio changamoto. Lakini imekuwa kila siku zikienda mbele pengine kuna wepesi unakuja, ndio?
Sasa hivi nashukuru pesa unakuja.
Sababu ukilinganisha mwanzo pale ulivyoanza na kila vile ambavyo unaendelea, kuna utofauti kidogo unakuja.
Sasa hivi kweli utofauti unakuja.
Okay. Na sio mbaya kwa sababu dini inatutaka kwamba tuwaulize wale wajuzi, ikiwa sisi hatujui kitu fulani, pengine tuwaendee wale ambao wameshazoea katika jambo fulani ambalo wewe unahitaji kulifanya.
Ndio. Naam. Ndio.
Na katika hizi nashidi za ambazo umeshazitoa tayari, kuna yote ambayo ipo katika mfumo wa video tayari?
Katika hizi ipo moja tu.
Ambayo ni tunaenda wapi?
Inasema tunaenda wapi?
Tunaenda wapi? Tupo njiani tunaenda, lakini hatujui tunaenda wapi.
Ndio.
Sababu gani umetunga nashidi hii pengine? Tunaenda wapi? Na kwa nini umeteua jina la tunaenda wapi?
Yaani hiyo tunaenda wapi? Hiyo tunaenda wapi inakuwa ni kama yani uko tunakoelekea yani siko.
Okay.
Yani uko ni kubaya, yani turudi.
Siko.
Yani ndio hapo nawaambia mnaenda wapi?
Kule mbele kuna tunaona kwamba kuna masimba, kuna miiba, nini, kuna, lakini tunaenda bado. Sasa tunaenda wapi?
Sasa tunawaambia mnaenda wapi, yani warudi kwa sende hakufai siku.
Okay. Yani katika yale matendo ya watu. Matendo ya watu yamekuwa ni mabaya sana.
Ndio. Mabaya sana.
Lakini bado mtu ameshikilia jambo ambalo yeye amekuwa akilifanya bila ya kufikiria naenda wapi, na hatima yangu itakuwaje.
Ndio. Afikiri yeye anaenda tu.
Okay. Na hiyo umetumia rekodi gani pengine?
Hapo ni tofauti, ambayo nyingine nimefanya kwa Faizu na nyingine nimefanya kwa Haji Record pale.
Okay. Bubu pale bila shaka.
Kwa polisi pale.
Inshallah khair. Haya basi tunaomba basi ruhusa yako tuweze kuiangalia nashidi ya tunaenda wapi, na baada ya hapo inshallah tutaendelea na kipindi chetu inshallah.
Sawa, hamna shida.
Haya basi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, tuiangalie nashidi hii ya tunaenda wapi. Huenda inshallah kupitia nashidi hii tukapata ujumbe wowote na kila mmoja akawa anatafakari nini ambacho anakifanya na hatima yake itakuwaje, kwa sababu ukitaka kufanya jambo tunaambiwa kwamba zingatia au fikiria hatima yake itakuwaje. Kama itakuwa pengine unahisi kwamba hatima itakuwa ni nzuri, basi inshallah endelea, lakini kama hatima itakuwa ni mbaya na zaidi zaidi akhira twendako, basi acha na elekea katika njia nzuri na hatimaye basi Allah atakuridhia. Tuangalie nashidi hii ya tunaenda wapi, na baada ya hapo inshallah tutaendelea.
Ya Allah. Niulize twenda wapi, mbona tunaangamia? Wito wa Mungu wapi, wapi tunatokomea? Anoazini azana, sauti anaitoa, na kwa sauti mwanana sote tunaisikia. Allahu akbar, Allahu akbar, Leo natoa darsa waumini kuasa ilivyo dunia ya sasa na inapoelekea. Mazuri ndiyo tiketi ya kudumu furahani na siyo ile tiketi ya kucheza uwanjani. Kumbuka watu wa Luti, sisi kuliko wao. Sisi kwetu haitoshi, tunaona endeleo. Furaha ya siku moja isitutie jeuri, kwa Mungu 1000 ni kama siku tu, kwani hatujasoma, hatujasoma. Lengo langu kuambia tumwabudu Ilahi, kesho kuzito tambua, ninaapa wallahi. Ninapochoka kuona kila siku tunakufa na jeneza kila kona, hata mwana la mfaa da. Tunaposikia hivyo hakuna wa kushtuka, hata hivyo hivyo basi moyo japo ruka. Lakini leo masikini umma umeibiwa na desturi haramu za wanje wanovaa. Nani aogopewa zaidi yake Manani? Na heshima yapewe yeye ndiye Rahmani. Nani aumba mbingu hadi leo tumuasi? Tusingeona machungu wala furaha kwetusi, ila kwa uwezo wake yeye ndiye alupweke. Siombe akasirika hera tukajajuta, ila sasa tumwabudu, haki yake ni wahidu, alojaa maajabu ahera nayo dunia. Kiwa dunia imwisho, kila siku ukumbusho, wala isiwe tishio, turudi kwake jalia. Vijana tumezoea kuigaiga njiani, kubaya tuelekea, mwishowe kwenda motoni. Dakika tulaenea lishaigwa duniani, ni ngumu kutokomea anavyotaka shetani. Sio kama sikosei, muhimu kulingania. Dunia sizoei, ahera yaningojea. Ninasali kwa wakati, hadithi najisomea, ila sasa umauti moto unateketea. Ewe mama, ewe baba, sisi sote masuula. Utamwacha mahabuba usingizini umelala. Acha sasa ukasali ili Mola akuhini. Daima siwe zalili, akupe njema imani. Raha ya hii dunia kuwa mwema lukukia, sio kuwa dhulumu wa wenye kudhulumiwa. Wallahi ninaapa kwa jina lake muweza, tutakufa hapa hapa na tutarudi kwake Aziza. Je, umejipanga kwa hili au upo turijali? Hadi sasa una nini? Kipi umejichumia? Qala Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hivyo kila nafsi jinusuru na iogope moto huo Allah aliongelea. Hakika siku ya hukumu imewekewa wakati maalumu. Ikiwa nafsi yako na amali mbaya, hilo ni jukumu. Ittaqillah haithu ma kunta, ittaqillah haithu ma kunta, ittaqillah haithu ma kunta. Ewe Allah, tusamehe waja wako, hakuna mwingine zaidi yako, hakuna pa kuelekea ila ni kwako. Hata siku ya hukumu tunaomba pepo yako. Amin.
Na mashaallah, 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 ni nashidi hii ya tunaenda wapi, wapi tunaelekea. Ni jambo ambalo bila shaka kama tulivyosema pale kabla, kila mmoja anafaa kujiuliza na kutafakari. Sio tu kufanya bila ya kufikiria, lakini lazima tu pale ambapo tunatarajia kufanya jambo fulani, kabla ya kufanya jiulize, hili litanipeleka wapi? Wanasema Waswahili, nahodha mzuri ni yule ambaye anaangalia upepo kabla ya kutia chombo mkondoni, basi lazima uangalie upepo unaenda vipi. Kama utakuwa upepo hauruhusu ule mwelekeo ambao unaohitaji, basi rejesha chombo fukweni na usubiri siku nyingine. Huyo ndiyo nahodha mzuri. Lakini kama utakuwa hujali hilo, hatimaye basi utakwenda kupata matatizo na madhila na maudhi yale ambayo huwezi kuyahimili pengine, ama huwezi kuyaweka katika hali nzuri, wakati ambapo tayari mambo yameshaharibika. Na pia Waswahili wanasema kwamba kambare mkunje bado angali mbichi. Yote hayo ni kumtahadharisha mwanadamu kuangalia kile ambacho anataka kukifanya kabla ya kukifanya, au pengine yupo katika mwendo anakifanya kitu fulani, lakini aangalie pia, hivi ninavyofanya ndivyo sawa sawa? Na je, hakutakuwa na madhara yoyote ya hiki kitendo changu? Huyo ndiyo nahodha mzuri, na huyu ndiyo binadamu mwenye akili. Huyu ndiyo mwenye kutadabbar kile ambacho anaweza kukifanya na kikamletea athari nzuri ama athari mbaya. Inshallah khairi. Baada ya kusikia na kuona Nasheed hii tunaenda wapi, ikiwa katika hali ya video nzuri kabisa, picha nzuri, alhamdulillah. Baada ya kupata ujumbe huo, sasa tunakuja kwake tena Brother Ali ambaye huyu ndiye mgeni wetu wa leo katika kipindi chetu hiki cha Nasheed Zetu. Lakini hapo hapo usisahau na usiache kusubscribe, lakini pia kulike, hali kadhalika kushare. Kwa wale watazamaji wetu wapya, basi subscribe channel yetu, lakini pia hakikisha kwamba unasambaza kwa wengine, unashare kwa wengine kwa ajili ya kueneza khairi hii, na huenda asa mimi au sisi hapa na nyinyi huko, inshallah itakuwa ni sababu ya kupata thawabu mbele ya Allah na zikatusaidia katika safari yetu hii ya duniani, lakini pia akhira. Naam, Brother Ali, tumeona Nasheed hii ya tunaenda wapi.
Naam.
Hongera sana kwanza kwa kazi nzuri, na tumeona kwamba alhamdulillah mfanya kazi kubwa sana ambayo imekuwa ni sehemu ya kuelimisha jamii kama malengo ya mushida wengi yalivyo kwamba kuelimisha jamii.
Shukrani sana. Ndio.
Alhamdulillah. Na kupitia Nasheed hizi ambazo umeshazifanya tayari, pengine umeshapata fursa ya kushiriki katika mialiko mbalimbali ya matamasha, ama unalizungumziaje hili?
Mialiko tayari mbona nimeshahudhuria.
Na matamasha gani umehudhuria pengine kwa kuyajua au itakuwa ni naam,
Yapo matamasha ya Ahbabu yasha kufanyika pa Bubu Skuli pale, na Brother Yuno ashafanya matamasha pia, nishapata mwaliko.
Okay. Mshiriki.
Na Radio Nuru asha kufanya tamasha lao hapa Bubu Skuli pia nilipata mwaliko.
Okay.
Na yapo mwingine.
Mashallah.
Yes.
Okay. Na safari hii ya Nasheed imekuwa na changamoto nyingi, kama ambavyo tumezungumza na baadhi ya mwashidun, changamoto nyingi, lakini hata hivyo basi subra ndiyo ambayo inamlea mwanadamu na hususan Muislam, inamlea Muislam.
Ndio.
Lakini kwa upande wako sasa, baada ya kufikia hatua hii, sijui ungependa kuendelea na fani hii au pengine unasemaje? Na inawezekana kabisa kupitia wewe, labda mtu anakuja kukutaka ushauri, anahitaji kuingia katika sanaa hii, unamshauri vipi?
Nitamshauri aingie tu. Nitamshauri aingie.
Wewe binafsi ungependa kuendelea?
Mimi mpaka hivi napenda kuendelea.
Napenda kuendelea.
Ndio. Napenda kuendelea kuelimisha jamii, kutoa ujumbe.
Okay. Ushirikiano wako ukoje na mushidi wengine?
Upo vizuri tu, japo kuwa si wote, ni wale baadhi ambao ni chipukizi kama mie na wengine wengine. Lakini sio wote kama wale wakubwa wakubwa, bado sijai kufanya nao zaidi ya user tu.
Okay. Okay. Kwa hadi wakati huu ni mushidi mmoja ambaye umeshirikiana. Au unasemaje? Maana umemtaja user hapa katika Nasheed. Au kuna wengine ambao wameshirikiana tayari, pengine kuna shida angalau mbili tatu?
Wapo. Ipo user, ipo na kijana mmoja anaitwa Musa ambaye nina shida yake ya mwanzo ndio nilifanya nayo.
Mashallah.
Yupo.
Yeye ni chipkizi bado. Okay. Mashallah. Na unapatikana kwa njia gani? Okay, sasa hivi unajua dunia imekuwa ni ipo kiganjani. Kuna mmoja akaambiwa kwamba bwana, siku hizi dunia ipo kiganjani. Akaangalia kiganja chake, mbona hapa na dunia hapa. Sasa dunia ipo kiganjani sasa hivi, ikiwa ni mitandao ya kijamii imekuwa ikitumika sana katika kueneza taarifa mbalimbali, kueneza kazi za watu mbalimbali. Kwa upande wako unapatikana kwa njia gani kupitia mitandao ya kijamii?
Mimi katika mitandao natumia jina la Brother Ali hilo hilo, mitandao yote jina hilo hilo Brother Ali.
Kwa mitandao yote unapatikana. Facebook unapatikana, kuna Twitter,
Twitter, Facebook, YouTube na TikTok na Insta.
Facebook. Okay. Unapatikana vizuri sana.
Na
Na mashabiki umekuwaje huko? Pengine wanakufuatilia vizuri?
mashabiki vizuri tu mbona, nashukuru Mungu.
Okay. Na shida gani ambayo unahisi kwa imekuwa na ushabiki mkubwa zaidi? Watu wameipokea vizuri zaidi kwa kipimo chako, hasa katika mitandao ya kijamii ikiwa naongelea?
Nina shida ya mama.
Mama. Okay. Kwa nini imekuwa ni mama? Maana Nasheed nyingi za mama zimekuwa zina mapokeo makubwa sana, mazuri zaidi. Au ni vile tu kwamba thamani yao ni kubwa sana katika maisha yetu?
Ndio.
Ala.
Katika Nasheed zote ambayo Nasheed ilopata watu wengi na iliyoangaliwa na watu wengi sana ni Nasheed ya mama. Ambayo imesapotiwa sana katika Nasheed zote.
Okay. Katika Nasheed zote ni ya mama imekuwa na mwitikio mkubwa zaidi.
Naam.
Okay. Inshallah khair. Na una nasaha gani kwa mashabiki zako na pia unawapa matumaini gani kwa wakati huu katika safari yako hii?
Ah, Naambia kuwa wazidi sana kutusapoti ili tuzidi kutoa ujumbe kwa jamii ili kuondosha mambo mabaya na kuondosha masuala ya muziki.
Okay. Na ushirikiano, pengine unazungumzia ushirikiano wako wewe na munshid wengine, pengine nasaha zako kwao katika kumaliza maongezi yetu.
Ushirikiano wangu mimi ni kuwa nasaha zangu kwa Munshidi.
Nasaha zako kwao. Naam.
Nasaha zangu kwa Munshidi, wazidi kufanya kazi vizuri, wasiwe wanafanya kazi ambazo zile za ovyo, pengine za mapenzi mbaya mbaya zile, wazidi kutoa kazi zenye ujumbe mzuri ambao mtu akisikiliza anajua da, ujumbe huu mzuri unafaa kwa jamii.
Ala.
Si unatoa kazi pengine ndo hata hii ndani na ujumbe wako ule mbaya pengine, lakini unatoa ujumbe kidogo mzuri, mtu akisikiliza da anajua da hii imemgusa.
Okay. Okay. Kwa kumalizia maongezi yetu, kuna hili sasa hivi ambalo limekuwa likitumika sana, tunashukuru katika hili la mialiko ya munshiduna katika shughuli mbalimbali za arus, shughuli za kijamii, shughuli za kitaifa. Kwa upande wako, si unapokea mialiko kama hii na mawasiliano ya nambari za simu tuweze kujua, pengine inawezekana asa ikawa ni sababu ya kheri ndani yake.
Mialiko napokea, lakini mpaka sasa nimepokea mialiko miwili tu kutoka kwangu.
Ilikuwa ni ya harusi ama ni ya shughuli za kijamii?
Ya harusi tu. Ni ya harusi.
Ya harusi. Ilikuwa ni mialiko ya mpunga hiyo. Shughuli za mpunga.
Ndio.
Na lakini unapokea mialiko mbalimbali, pengine mahafali katika madrasa mbalimbali, shule.
Napokea. Mahafali na
Okay. Mawasiliano kwa simu pengine kwa wale ambao wanahitaji kutafuta.
06 19 42 53 86.
0.
06 19 42 53 86.
Okay, mashallah. Tunashukuru sana.
Shukran.
Nashukuru sana kwa ujio wako, lakini pia nashukuru kwa maelezo ambayo umetupatia. Tumeshiba kwa kiasi fulani, hatujashiba. Anasema kwamba kula mbakishe baba.
Na
Sasa sisi bado tumekula kidogo tu, lakini hatujashiba kiivo. Kama ulivyosema kwamba sio kiivo, kwa hatujashiba kiivo, lakini kutokana na muda basi tuseme kwamba tusiwe na ziada sana inshallah. Iwe ni mwanzo lakini pia ni mwendelezo. Tukikualika inshallah siku nyingine tukupate inshallah, pale ambapo utakuwa na fursa nzuri, na tuko pamoja, tukutakia kila la kheri pia katika kazi zako hizi inshallah.
inshallah. Na shukran sana.
Haya basi, mtazamaji wetu wa Istiqama Swahili TV, huyu ni Brother Ali. Brother Ali, inawezekana kabisa leo hii ni siku yako ya kwanza kabisa kumfahamu, lakini pia wengine alhamdulillah imekuwa ni muendelezo tu kuweza kumfahamu. Ala kulli hali, vyovyote itakavyokuwa, mahma kana mahma yakun, basi iwe ni sababu sasa ya kumfuatilia katika tasnia hii Nasheed katika mitandao ya kijamii, lakini pia bila shaka wewe ukiwa ni shabiki yake au shabiki zake, basi itakuwa ni sababu au ni sehemu ya kumfahamu vizuri zaidi. Umemfahamu bila shaka majina yake na pale ambapo amekulia, pale ambapo ametokea kiasili na mengineo ambayo ameyazungumza inshallah khair. Lakini pia nikushukuru sana kwa ufuatiliaji wako mzuri kabisa wa kipindi hiki, na tunaamini kwamba umejifunza na umepata ujumbe, utaondoka pia na ujumbe na ukumbusho katika Nasheed ambayo tumeangalia ya Tunaenda Wapi, lakini pia kwa maongezi yake mbalimbali ambayo ametuletea, ametupatia katika kipindi chetu hiki cha leo. Basi ni kusihi tuendelee kuwa pamoja katika vipindi vijavyo inshallah kupitia channel yetu hii ya Istiqama Swahili TV katika vipindi mbalimbali vya maidha, darsa, lakini vipindi mbalimbali vya kijamii kupitia Istiqama Swahili TV. Muhimu zaidi usisahau kusubscribe, lakini pia kulike, halikadhalika kushare, na zaidi zaidi kwa wale watazamaji wetu wapya, basi kusubscribe ni muhimu zaidi na zaidi na zaidi inshallah. Lakini pia kusubscribe kutakusaidia na kukusababisha kupata vipindi vyetu pale tu ambapo tutakuletea ama tutavika katika mitandao hii ya kijamii. Naitwa Said bin Musa, lakini pia nyuma ya kamera tumekuwa nao hapa mfundi wetu ambao umesababisha pakubwa zaidi na kwa kiasi kikubwa zaidi kuweza kung'ara na kuonekana picha hizi katika hali ya ubora zaidi. Naitwa Said bin Musa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.